Tumalizie na nani? Maana leo tusiwape nyingi sana, tuache.
Tumalizie na mke wa mtu. Shamsa Ford.
Woi, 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 woi. Unajua eti basi leo producer Afroswaga kapost kwenye page akaandikaje? Jumatatu yangu ndo iko hivi. Kwa hiyo mimi nikashindwa kuelewa. Wewe ulinaniaje pale?
For me, Shamsa Ford, mara nyingi nimemwona Shamsa Ford akiwa anavaa vitu vya kawaida sana. So for this niliona kama alikuwa ametaka kutoka out of the box na kujiweka at least kidogo kuonekana na yeye yupo. Ingawa anatoka siku zote, lakini mara nyingi hatumuonagi. Yaani mara ya mwisho kumsikia Shamsa Ford kwenye media nafikiri ni baada ya harusi yake. Hapa katikati tena kumsikia labda unamsikia na vitu vya kawaida sana, you understand? Lakini for hii kwenye swala zima la fashion, Shamsa Ford alishona kidress chake ki short dress ambacho kwa kimemwagika hivi kama mvua za masika, na alikuwa amekaa vizuri zaidi kwa maana ya kwamba gauni ilikuwa nzuri ingawa kitambaa kilikuwa kama cha msiba. By the way, nilikuwa nimependa the way dress ambavyo imetengenezwa, ingawa kitambaa mimi hakikunifurahisha wala hakikunibariki sana, na plus the picture mahali imechukuliwa. Ukipendeza hivyo, jaribu kuchukua picha sehemu nzuri nzuri, at least gauni libebe.
So you're trying to tell me, unachojaribu kuniambia ni kwamba hapa right now kwamba hii nguo ingekuwa na rangi nyingine na kitambaa kizuri ingekuwa nzuri.
Ingekuwa nzuri zaidi, na kama hata hivyo hivyo nguo ilivyokuwa mbaya, pia angepiga location nzuri picture, nafikiri ingetoka vizuri, sio kwenye nyuma mitungi ya gesi kama anataka kuuza gesi za sehemu fulani. I don't think so ilikuwa vizuri pale kukaa kupiga picha vile. Maana anategemea kitu extra kwa sababu alipania shughuli, maana alikuwa makeup iko vizuri on point, hair style was good, kwa maana mke wa mtu kama unaaga kwenda sehemu fulani kwa ajili ya event, lakini sehemu picture ilichukuliwa, I didn't like it. Na pia vile vile the dress kitambaa chake sikukipenda, ingawa mshono ulikuwa ni mzuri sana. So nafikiri Shamsa Ford ndo tumfungie leo.